Akifunga mafunzo kwa wanasheria wasuluhishi wa migogoro huko Maruhubi, amesema suala la haki kwa wananchi linasisitizwa na serikali ili kuleta tija na ni hatua muhimu ya kufikia maendeleo ya utawala bora. Naibu mwanasheria mkuu amewataka kutumia taaluma walioipata kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika kusimamia utoaji hukumu mbalimbali katika mahakama.
Msikubali kununuliwa, msikubali kuwa rahisi. Hakikisheni mnatenda haki. Haki ni lazima isimame hata kama mbingu zitatikisika. Hakikisheni kwamba mnasimamia uadilifu, mnasimamia maadili ya kazi katika kiwango cha juu, kama ilivyo tasnia ya sheria. Ni tasnia ambayo ina heshima kubwa ulimwenguni kote.
Mafunzo hayo yameendeshwa na wanasheria kutoka Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, akiwemo wakili Masumbuko Lamwai. Alieleza kuwa utatuzi wa migogoro una nafasi katika kupunguza mrundikano wa kesi katika mahakama.
Changamoto ambazo tumeweza kuziona, wameweza kutoa mapendekezo ambayo kama serikali itayazingatia, basi hii kazi ya usuluhishi kwenye migogoro ya kazi hapa Zanzibar itaboreshwa zaidi.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameeleza kuwa yamewaongezea uelewa wa kufanya kazi kwa uadilifu zaidi katika kutoa maamuzi ya haraka.
Kwa mafunzo haya nadhani tumepata mwanga. Mimi binafsi nimepata mwanga kwa sababu kulikuwa na challenges nyingi ambazo zilikuwa hazipati majibu.
Pia nimeweza kupata njia ambazo tunaweza kuzitumia katika kupata uamuzi, yaani arbitration, vipi tunaweza tukaamua uamuzi.
Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.